Gangana Info Channel. Subscribe now.
Kama kawa bana.
Mambo nini?
Fresh sana.
Katikati ulikuwa uko juu sana, sasa hivi kama wanasema Dully ameridhika hivi.
Mimi siku zote niko juu. Yaani mimi ndo kiongozi wao, kwa hiyo mimi niko juu deo. Yeah.
Unaona kasi yako ambayo ilikuwepo inakuwa ama ndo imetulia hapo ilipo kwanza?
Kiukweli kasi yangu inakuwa sana, na kama unavyoona naendelea kufanya vitu vingi. Tunaangaliaje mtu kasi yake imekuwa kutokana na vitu ambavyo anapitia kwenye sanaa yake ambavyo labda mwanzo hakuwa navyo. Of course mimi nimeongeza makampuni mengi ya kufanya nayo kazi kwa sasa hivi tofauti na mwanzo. Kwa hiyo ukisema nimepungua inakuwa ni uongo, sababu mbona watu wanakuja, mbona watu wananitafuta. Kwa hiyo ni hivyo ya.
Ni nini ambacho sasa tunategemea Dully kubadilika kwenye sanaa yake, labda kwenda na kasi nyingine, ama Dully Van atabaki tu na vichekesho style ile ya mwanamke na vitu vingine?
Kikubwa unajua comedy ndo sanaa, yani ndo naweza nikasema ndo kitu ambacho ajira yangu. Kwa hiyo kubadilika nitabadilika, lakini maybe nije na project nyingine nyingine. Naamini kubadilika kwa msanii ni kufanya kazi nzuri, ni kufanya kazi ambazo watu wengi wanazipenda. Kuwa kama sijui mwanaume nini na nini ni vitu ambavyo navifanya. Hata ukiangalia clip yangu ya leo ninacheza na play part zote. Kwa hiyo mtu ana play part zote hata kumchoka inakuwa ngumu kidogo, tofauti na mtu ambaye anafanya kitu kimoja siku zote. Kwa mimi ni mtu ambaye sichokwi kwa sababu nafanya vitu vingi. Yeah.
Unaamini ni kweli Ebitoke na Mlela ni serious ugomvi na walikuwa kwenye mapenzi?
Mimi naamini unajua sanaa zetu hizi zina mambo mengi sana, na unavyoitumia sanaa yako basi ndio itavyokulipa. Unajua sometimes maisha yanakuwa yanakaba, na maisha yanapokaba watu wanatumia akili nyingi sana kuendelea kutaka kufanya kitu labda kuzingatiwa. Unajua tofauti na sisi wengine wenye vipaji. Wenye vipaji sisi tunawaza kwamba kesho nifanye nini, niamke na nini. Ila kama una kipaji, kipaji chako cha kubustiwa, lazima utake kulala uamke kesho bwana tufanye nini tu trend. Kwa hiyo inawezekana ikawa trend, inawezekana ikawa kweli. Yeah.
Nani ambaye ana kipaji kati ya Mlela na Ebitoke?
Nimesemea, sijamtaja mtu jina, nimesemea watu wasiokuwa na vipaji mara nyingi huwaga wanapenda kufanya vitu vyao kwa kiki. Mimi huwaga siamini kwenye kiki, ndio maana huwezi ukanikuta kwenye kiki. Yeah.
Shukrani sana bro.
Shukran.
Gangana Info Channel. Subscribe now.